KISUGU, kombe la Muungano linaweza kuwa turning point na kwenda kushinda vikombe vingine.
Historia ni kombe kubwa la Muungano. Hapo mwanzo, ili ukitaka kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika lazima ushiriki mashindano ya Muungano. Mashindano hayo yalikufa mwaka 2002 2003 baada ya Dar es Salaam Young Africans kufungwa goli moja na Jamhuri katika uwanja wa Uhuru, wakakataa kwenda kucheza katika uwanja nini Gombani Pemba pale. Mashindano akapelekwa mahakamani akafa, lakini ndio mashindano ambayo alikuwa anatoa bingwa ambaye anawakilisha nini nchi. 61 nchi inapata uhuru, 64 Zanzibar wanafanya mapinduzi, 65 tunaanza ligi katika system ya Muungano. Maana yake unapokwenda kuzungumzia kombe la Muungano ni kombe kubwa, na hii kauli nainukuu kutoka kwa mdogo wangu kipenzi Ali Shaban Kamwe. Kabla ya mechi aliwaambia ninyi waandishi wa habari, alisema Muungano kombe kubwa tunakwenda kuchukua. Bahati mbaya nimekwenda kuchukua mimi, na moja ya sababu waliosababisha kuchukua ni Ali Kamwe, amenipa nauli na ameniambia nenda Zanzibar kuhakikisha kwamba timu yetu inapata nini matokeo. Kwa hiyo tumepata matokeo, tumerudi na furaha.
KISUGU, mchezo wa pili unafuata tarehe 3. Pengine tuweze kusema kwamba ni wakati wenu sasa kama wana Simba.
Mtaalamu wa kula samaki ni mtaalamu, na samaki akiliwa basi jue tayari ameshakufa tayari. Samaki kaliwa Zanzibar na kuja kuliwa bara. Waandishi msio na wasiwasi, tunakwenda kuwagonga tena mechi sasa.
Eh? Kwamba Yanga mtamfunga tena.
Samaki lazima umle upande mmoja na upande wa pili. Ukimla mbele lazima umle na nyuma, ukimla upande wa kulia lazima umle na upande wa kushoto. Tumeshamtafuna Zanzibar, tunakuja kumalizia bara. Waandishi msio na wasiwasi, story mtapata.
Lakini yeye anakwenda kujiuliza ni namna gani ambavyo mmemfunga. Nyie hamuogopi?
Yeye ni maneno tu. Sisi tuna kamanda Steven Barker, ni mechi ya pili kwa jina wako anawagaragaza. Mechi ya kwanza amewaokoa baba yao kufikia, si ndio? Umeona mkona baba yao kufikia kaokoa mechi ya kwanza.
Nani huyo?
Mwamuzi nami ndio nimesema tuko kwanza kuambia kama tunakwenda Zanzibar kucheza fainali hatumhitaji Msomali. Umemwona mwamba kutoka Kenya. Mwamuzi gani anaweza dakika 118 mechi ya dabi anatoa penalty kwa waamuzi wetu wa Kitanzania, lakini ni mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Leo nendeni mkamwambie Zungu, mnamjua yule? Simba wanalia kwa sababu ya nini? Refa. Yanga wanalia kwa sababu ya refa. Tumetoka Zanzibar wote hatulii, tunasema refa safi. Yanga wanasema refa safi, Simba wanasema refa safi. Mwambieni Zungu tunasubiri kibao chake.
Hapa kuna namna waamuzi wa nyumbani wanabidi wajifunze kwenye
Yes, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mimi naamini waamuzi wote wana ubora. Kuna muda mwingine tu kama binadamu wanateleza, kimsingi wanatakiwa jirekebishe kuona namna ambavyo yale makosa ya kibinadamu yanafanyaje yanapungua, ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi tunaamini watu wa Simba. Ikatokea mwamuzi kutafsiri sahihi sheria 17 mpaka Mungu anachukua dunia yake, Yanga hawezi kutufunga.
Unasema
Mwamuzi akatafsiri sheria 17 sahihi mpaka Mungu anaichukua dunia, Dar es Salaam Africans hawezi kutufunga.
Kwa KISUGU, tumeona kwenye mchezo ambao umecheza na Young Africans, ubora kwenu umekuwa ni mkubwa. Hii inamaanisha kwamba mna kikosi bora zaidi na usajili wenu umelipa zaidi kuliko timu
Ubora wa familia unaanzia kwa baba. Ubora wa Simba unaanzia kwenye management ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magori. Ubora wa Simba unakwenda kwa technical bench chini ya Steven Barker, mwalimu ambaye mwenye plani kubwa, lakini mwisho wa siku ubora wa Simba unapatikana kwa mashabiki wao. Mmeona namna ambavyo watu walivyojitoa kwenda Zanzibar kusupport timu, mmeona Wazanzibari walivyojitoa kusupport timu, na ndio maana wazee wetu nawapongeza sana waliotangulia, Mwenyezi Mungu awape aweke peponi, waliposema Simba nguvu nguvu moja imekwenda kufana Zanzibar, tumepata matokeo.
wazee wenu tena.
Bila makando kando huwa kumbe mnaweza kushinda.
Yes, ndio tunaamini iko. Na mimi ndo kwanza mwanadamu wa kwanza nilisema hatumtaki Msomali.
Hamumtaki?
Tuwapongeze sana kamati iliyosimamia mashindano mapinduzi za nani ya Muungano Zanzibar. Mimi ndio kiumbe nilisema, na shida hatuna shida na Msomali. Shida kwenda kutafsiri sheria 17. Nani amelalamika? Nani amelalamika? Dakika 120 kuna Yanga amelalamikia mwamuzi?
Hapo wanalalamika sasa hivi.
Nani? Hakufika Zanzibar wakalalamika Mbande na TV yake ilikuwa anachenga.
Eh?
Huyo alikuwa Mbande na TV yake ilikuwa anachenga, mvua haionyeshi ndio analalamika, lakini anaona sahihi. Simu za Mfamau, moja katika viumbe wanafiki ni huyo. Alijua Yanga hawana uwezo wa kupata matokeo. Wewe Mfamau akaidi simu, uwezo wako upata wapi? Kajua kabisa simu zake haziwezi kufanyaje, haziwezi kwenda.
Pengine
Tunazungumzia kuhusu na marefari na mchezo wa dabi ambao unafuata Mei 3. Inasemekana kwamba waamuzi kutoka Morocco watachezesha huo mchezo, sio kutoka Tanzania.
Yako mengi nataka kuzungumza kwa mwamuzi ambaye aliopewa dhamana kusimamia mechi yetu kesho kutwa kwenye mechi ya Isamuhyo. Ni mwamuzi kutoka Morocco, lakini katika uamuzi wa Morocco aaminiki ni yeye.
Lakini katika
Na nazo za ndani nitakuiteni waandishi, nitafanya press kesho kutwa kabla ya mechi kwenda kumzungumzia, si kwa sababu ametoka nje tu ya nchi tumpe sapoti. Sisi tunapata historia ya huyu anayekuja, ana haki na haki ya kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo kubwa, mimi naamini kwamba tutakuja kuzungumza hilo. Tumerejea Dar es Salaam, tunaendelea kujipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika uwanja wa mechi ya Jamhuri.
Shukrani sana.
Anicet Oura jana tulimshuhudia amepata majeraha na akaingia mchezaji Selemani Mwalimu. Unadhani kutoka kwake kuna namna kidogo Simba mlitetereka KISUGU?
Simba na wachezaji 28, ametoka mmoja, wengine wamekava nafasi zake. Kwa hiyo majukumu mengine tumwachie mwalimu. Mimi naamini Ahoua baada ya kuumia, mwalimu amefanya sabu, wameingia watu wengine wamekwenda kutimiza majukumu yao, Simba tumepata matokeo.
Kila mchezaji alikuwa na performance yake, achana.